Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Karibu niweze kukaribisha wewe mdau wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Uongozi wa Yanga umesema kuwa swala la ubingwa wa ligi kuu bara pamoja na ule wa kombe la shirikisho ni hesabu kubwa kwao na wanaamini kwamba wataweza kufanikiwa kutoa taji hilo. Kwa sasa Yanga inaongoza ligi kuu bara ikiwa na pointi 50 baada ya kucheza jumla ya mechi 23 msimu ukiwa ni 2020 2021, na kwa sasa Yanga ipo chini ya kaimu kocha mkuu Juma Mwambusi ambaye amechukua mikoba ya Cedric Kaze aliyechimbishwa kazi Machi 7 kwa kile kilichoelezwa kuwa ni mwendo mbovu wa timu hiyo ya Yanga. Mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla amesema kuwa hakuna sababu ya kuacha kufikiria kutoa ubingwa kwa sasa kwa kuwa bado kuna mechi za kucheza na ligi inaendelea. Nikimnukuu alisema kwamba ipo wazi kwamba bado kazi ya kusaka ubingwa haijaisha na kila timu ina nafasi ya kutoa taji hilo. Kikubwa ni kuona kwamba tunaweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Mashabiki wanahitaji ushindi, hata sisi pia tunahitaji kuona hivyo, na kwa namna ambavyo tumejipanga bado tuna nafasi ya kutoa ubingwa. Wasiwasi unaonekana kuwepo kwa mashabiki, hilo linapaswa liondolewe kwa sasa, kwani tayari wachezaji wamejua makosa yao, na kutokana na kutokuwa na matokeo mazuri tunahitaji kujenga benchi jipya la ufundi, alisema Juma Mwambusi. Mabingwa watetezi wa ligi kuu bara ni Simba, wapo nafasi ya pili na pointi zao 46 baada ya kucheza jumla ya mechi 20, na mchezo wa mwisho wa Yanga ulikuwa ni dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao tuliweza kushuhudia benchi la Yanga likiweza kustopishwa kazi, wakianzia na mrundi wao Cedric Kaze ambaye alipokea mikoba kutoka kwa Zlatko Krmpotić, na mikoba kwa sasa jukumu nzima hilo ni Juma Mwambusi, na kocha huyo ameweza kubainisha mipango yake ndani ya kikosi hicho kwa kuweza kubadilisha gia kwenye aina ya soka analotaka lipigwe na vijana wake, huku akili yake ikiwa ni kuhakikisha anamaliza ubishi dhidi ya watani zao wa jadi. Hapa anazungumzia klabu ya Simba wanaotetea ubingwa wa ligi kuu bara, na kama nilivyokujuza kwamba Simba inashikilia taji la VPL kwa msimu mitatu mfululizo, huku kwenye msimamo ikiwa nafasi ya pili kwa pointi 46 nyuma ya Yanga inayoongoza kwa pointi 50, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wana viporo vitatu vinavyoweza kuwainua juu ya wana Jangwani. Hapa nazungumzia ile klabu ya Yanga Sports Club.